Kweli nimeamini mtu sie nyau. Mganga Mungu mitishamba imani. Vitu alivyonifanyia Davido leo, kweli nimemkubali mdogo wangu. Ujue unaona ile kanzu alovaa ndio ziko kanzu ledi pale zinapatikana kwa mwezi kama huu wa Ramadhani kwenye mfungo. Davido namkubali sana. Yaani kawaonyesha wana Tanzania kwamba kuwa maisha ni hapo popote, afu maisha sio kama ukiwa na hela eti ndio ubadilike, uvae majinsi ya kuchanika chanika, sijui uvae jinsi lina minyororo kama mtu fudenke, sijui umeka. Davido respect mdogo wangu, nimekukubali. Umetuwakilisha Tanzania. Eh bwana, mdogo wangu ulijuaje kama zile kanzu ndo zinapatikana Kanzulendi? Yaani kama nilikwambia nipigie tangazo la kanzu. Davido nimekukubali. Sasa Watanzania nadhani mshajifunza. Vitu alivyogonga Davido ndo vinapatikana Magomeni Kanzulendi. Sijui unanielewa? Wai mapema mwezi wa Ramadhani ndo huo, uchukue kanzu yako kama ile. Yaani sio kusema mtu fudenke angevaa ile kanzu. Oh, kanzu imetoka kwa masi sehemu gani? Dola laki ngapi? No. Lakini umemwona yule pale yuko shosho tu, kofia yake, kanzu yetu ya Kanzulendi, maisha yanaendelea. Kwa hiyo mjifunze wa Tanzania, acheni mkenda nchi za watu kujipimpu, madhahabu, sijui manini, makoromboe kibao, yani figisu figisu kibao, kachumbari kibao mwilini. Badilikeni. Chukueni mfano wa msanii mwenzenu. Kaingia kwenye nchi ya baraka Tanzania, hajaleta ujivuni wala nini. Kapiga kanzu yake, kapiga chini hebo hebo zake, maisha yanaenda. Kwa hiyo msimwone Dotto Magari anavozurura na zikanzu za Kanzulendi ukajua labda mjinga. Hamna, ndio uhalisia wa maisha. Yaani zoea hela, zoea dunia, zoea uhalisia. Wazoee binadamu wenzio hata ukiwa una ufalume gani. Nadhani mmejifunza vichogo watu fudenke. Kwa hiyo ukitaka kanzu kama alovaa Davido, tupigie Kanzulendi Magomeni. Tunakuletea delivered kokote uliko. Umeona rangi ya ugoro ile? Yaani leo mmejifunza mengi wa Tanzania. Labda mkajua Davido atakuja na madhahabu, sijui kavaa buti kama la mtu fudenke, kama buti la jeje ili mliposti hizi. Yuko kiostazati. Kapiga kanzu yake, kapiga kapelo, kavaa maebo yake, maisha yanaenda. Na huko anakuja kuchukua mabilioni ya hela. Kwa hiyo ukitaka kanzu kama alovaa Davido, tupigie Kanzulendi Magomeni, masaa 24 tunakuletea delivered. Sawa Tanzania, mjifunze, muelimike, acheni shobo, acheni sifa. Wasanii ujue nyinyi washamba sana, mna sifa. Yaani mtu akishafika kwenye kitengo fulani au akishafika kwenye stage fulani au yuko katika hadhi fulani, mnakosesha wenzenu amani, hamsalimii watu, wauza miogo mnawapita. Ukimwona mtu yani wewe, dau. Oya babu, leo mmejifunza mengi kupitia Davido. Sitaki kuongea sana, zile kanzu alovaa Davido, njoo Kanzulendi Magomeni, ndio habari ya mjini. Tunapatikana Kanzulendi Magomeni. Kanzu ile ya Davido ziko Kanzulendi Magomeni. Sawa, tumemaliza wawakilishi wetu. Wasomi hai, komenti zako chini, jua chochote unachoandika. Chola siu. Yaani wewe jua unachoandika, lakini mmejifunza mengi. Wasanii acheni sifa, acheni ushamba. Wasanii hujua shamba sana nyinyi, mkishakuwa kwenye mastage mnajiona sio kama nani, mkishaona wale vichogo wenzenu kina mtu nani fudenke fudenke yuko. Oya, badilikeni babu, maisha haya. Oya, maisha safari ndefu ujue. Mtu akikwambia maisha safari ndefu, jifunze kitu. Shauri zenu. Njoo Kanzulendi uchukue kanzu kama Davido. Delivered tunakuletea. Uwe nje ya Dar es Salaam tunakuletea. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio huo unakaribia. Acha kuleta shobo, acha kujishaua. Sio kanzu tu milioni ngapi? Acha ushamba. Washamba nyangiva ile kanzu mtu fudenke tusingekooa. Oya, da. Maisha bwana. Ndio maana ujinga, oya ujinga gharama. Wewe kununua ujinga unaweza kama Davido kuvaa mavazi kama yale. Maana baika ununua ujinga Davido. Lakini mtu fudenge ndio unakuja vile kwenye tamasha, unaanza tua yako. Du! Ungejiweka madoido wewe. Du! Eh bwana, kama Jibrilu unavomelemeta. Oya, kanzu ziko Kanzulendi alizovaa Davido zinapatikana pale, sisi ndo wakilishi, sisi ndo wakala. Nimemaliza washamba nye. Oya, atufudenke, umeona ile vazi alovaa Davido? Mimi ndo nilompelekea Kanzulendi. Mapema tu fast akapelekewa airport pale kachenchi. Kwa hiyo jamani, Kanzulendi ndo habari ya mjini. Kanzulendi ndo wanaongoza kuwavisha wasanii. Sawa? Oya, Davido kakubali kununua ujinga. Mtu mwingine hawezi kuvaa vile unakuja Tanzania. Yaani yuko kawaida tu kama mtu fudenke Dotto Magari. Lakini washamba mkijiweka makachumbari kibao, maeleni sikioni kama Cisco, washamba nyie. Njoo Kanzulendi. Sawa, kubali kununua ujinga kama Davido. Ndio maana nakwambia ni ujinga gharama. Mtu yule pale ana enjoy. Kashuka ya poti na ndege yake, maisha anaenda, kanzu lake la udongo liko Kanzulendi pale kalichukua delivered, maisha anaenda. Mmejifunza kitu eh? Watu fudenke, acheni ushamba wasanii.